On the corner.
Kazi ya Cheni TV ni kukuelimisha na kuburudisha. So leo niko katika kukupa wewe elimu kijana ambaye huko nyumbani tu na unafuata yale mambo ya kulangada. Ngoja niite ngada, lakini Kiswahili fasaha tunasema mambo ya madawa ya kulevya. Na hapa niko na mwanangu mmoja, tuko pande fulani hivi kwa ajili ya kupiga story juu ya yale mambo ambayo mnaendelea kuyafanya vijana. Umekaa nyumbani tu una la kufanya, unaamua kula unga. Niko na mwanangu hapa. Mambo vipi mzee?
Fresh inakuwaje kiongozi?
Kama kawa mission aje?
Fresh kabisa.
Kwa majina unajulikana?
Bwana, jina mimi naitwa Tupac.
Vipi Tupac?
Yes, naitwa Tupac.
Tupac, mimi nadhani wewe ni mmoja kati ya watu ambao wameshapitia, kama hawajapitia hadi sasa, maana yake naona tunaona unaendelea kula madawa ya kulevya. Kwanza historia yako ilianzaje anzaje mpaka siku ukaamua kujiingiza katika mambo ya madawa ya kulevya?
Bwana, mimi madawa ya kulevya haya nilianza kuingia kwanza, kulikuwa kuna rafiki yangu ambaye alikuwa anauza madawa. Sasa kutokana na kazi nilikopo sina mazingira ya nyumbani, ikabidi rafiki yangu akanikabidhi mimi yale madawa niwe nauza. Na yeye alikuwa anayafuata mbele kabisa huko maeneo Kinondoni, kwa naenda kununua kule, kuna wazungu ambao wanatoka nayo huko wanapojua wao, anakuja anamletea yeye, anakuja kuniletea mimi nauza. Kwa hiyo nilipokuwa nauza uza, nikaona kama leo nauvuta, nikaona kama vile wanafaidi, na mimi nikaingia kwenye ule mkumbo. Umeona, kwa siku labda naweza nikachukua mikete moja, nikanajaribu, najaribu, najaribu, mama matokeo yake ule unga umeniingia kwenye damu. Sasa ikaa kuacha inakuwa ni kazi. Kwa hiyo kila siku natakiwa unga niupate. Yaani nisipoupata kwangu mimi inakuwa ni shida. Yaani sijisikii vizuri mwili wangu.
Okay, na inakuwaje siku ambapo umeumisi, yani hujapata unga, huwa inakuwa unajisikiaje mwilini?
Yaani mwili unaosikia kama vibration yani. Yaani ni kitu yani kama umepigwa shoti ya umeme yani. Yaani huwezi kukaa, yani kukaa kustamili yani ile hivi. Yaani mpaka upate yani ndo hali yako inakuwa iko safi.
Okay, so unazungumziaje kwanza keti moja huwaga mnauziwa bei gani?
Kete moja nauziwa kwa sababu kuna kipindi ilikuwa inauzwa shilingi 1500, 2000. Sasa hivi 2500.
Okay, na wewe unajihakikishia vipi katika kuipata 2500? Kuna kazi gani ambazo unafanya?
Mimi kazi zangu za kufanya ni hizi za mitaani tu, labda nimeenda huku mtu kanipa issue hivi hivi hivi, fanya hivi fanya hivi, nikipata ile hela baada ya kuisaidia familia mimi naenda kuifanyia mambo ya kijingajinga kama hayo.
So na nyumbani unaishi vipi? Nyumbani uko na nani? Uko na familia kwa maana uko na baba na mama au na familia yako?
Nyumbani mimi kusema kweli naye ambaye mke naishi naye, lakini nashukuru Mungu sababu mwanamke naishi naye ana kazi zake kidogo. Naye alikuwa ananisisi sana, mume wangu achana nayo mambo. Na mimi kweli nimekaa nimemsikiliza mpaka sasa hivi nakula misadoni na mezea Mwananyamala, lakini nashukuru Mungu sasa hivi niko vizuri tu. Kwa hiyo nawasihi tu vijana wenzangu wengine kama walikuwa wanatumia haya mambo waachane nayo yani.
Okay, so kama kimfano mtu kama anakuwekea chakula na madawa ya kulevya, wewe unachagua nini zaidi?
Ya, mimi nilikuwa nachagua madawa ya kulevya.
Kwa nini?
Yaani bila kwanza chakula kilikuwa kipandi yani. Kama sijavuta chakula sili. Yaani siwezi kula ni mpaka nivute ndo chakula kinapanda.
Eh bana, so kwa maana mtu hata kama anakuwekea chakula na madawa ya kulevya unachagua kwanza madawa, kwanza upate kwanza madawa. Na inakuwaje kwamba kwa sababu tunaona mateja wengi wanakuwa wako dhaifu hali, yani wanakuwa na hali mbaya. Ile inasababishwa na nini? Uchafu nini?
Ile inasababishwa kwanza upataji wa hela kwao ni mgumu. Alafu pili vile vile uchafu. Kingine vile kinachochangia haya madawa kushavuta muda mrefu yanakuwa na kuzoofisha mwili. Mwili wako unakoposewa kikazi, anakopo mwili wako yani upo upo tu. Umeona hayo? Kwa hiyo mpaka upate ile kitu ndio kidogo ndio mwili wako unakuwa unafunguka.
Okay, kabla ya kuanza kuvuta madawa ya kulevya ulikuwa unafanya shughuli gani?
Mimi shughuli zangu za driving.
Okay, so na baada ya kuvuta madawa ukawa unajisikiaje? Yaani kwa maana wanazungumzia masuala mazima ya kazi.
Katika masuala ya kazi sio baada ya kuvuta vuta madawa hata ile kazi yenyewe kaja nikaa nimeiharibu kazi yenyewe. Umeona hayo? Kazi nikaa nimeharibu, matokeo yake yule bosi nilikuwa namfanyia kazi baada ya kusikia natumia ile kile kilevi kanyang'anya gari. Kwa hiyo nipo tu sasa hivi.
Okay, kuacha madawa ya kulevya inawezekana tukimzungumzia Chidbenz hapa kama unavyosema, unamjua Chidbenz?
Namjua sana.
Uwezekano wa kuacha madawa ya kulevya ni upo?
Upo unawezekana, sababu ni vipo vitengo kibao tu vya kuelimisha sasa hivi. Kwa hiyo hata mimi nashukuru Mungu vitengo hata mimi vishanifuata sana. Na nashukuru Mungu mpaka sasa hivi napoelekea naelekea sasa hivi vizuri.
Okay. So kama leo nakupa nafasi uongee, uambie vijana wenzako ambao wanaanza kuvuta sigara, wanakuja bange na kuhamia vitu vingi, ungewaambia nini zaidi?
Mimi ni cha msingi sasa hivi ni kuwasihi vijana wenzangu ambao wote wanaotumia madawa ni kujidunga cocktail, kusanifu, kujichoma sindano. Naomba wote wale waache.
Warudi sasa hivi katika mfumo mwema wa Magufuli. Sasa hivi hapa ni kazi tu, kuachana na vitu vya kijingajinga kama hivyo.
Umesema kuna aina ngapi za kuvuta madawa?
Kuna aina kama 5 hivi za kuvuta madawa.
Tutajie.
Kuna uvutaji wa cocktail, hiyo ambayo unachanganya na bange na sigara kidogo, unanyonga, inaitwa cocktail.
Hiyo inakuwaje? Hiyo mnaita cocktail.
Alafu kuna uvutaji mwingine ambao ni wa kusanifu.
Koja kusanyika.
Huo wa kusanifu unachukua unga kama ni unga ambao unautia kwenye kidole cha sigara hivi unaumwaga, alafu unasanifu puani.
Yaani unavuta ni sio?
Kuvutia puani eh. Alafu kuna uvutaji mwingine tena ambao unaitwa hilo kidogo kidogo, jina kidogo limenitoka kidogo, ambao unaweka kwenye kidumu hivi cha kama kikopo cha nani cha maji ya uhai, alafu unatoboa juu, unaweka kama kitu mrija hivi, alafu unachukua ule unga ambao unauingiza kwenye kikopo, alafu unachukua kibiti unawasha, kuna kikaratasi kikiwaka kile, ule unga unakuwa unakuja juu, alafu unavuta kwa kuweka ule mrija mdomoni, ule moshi unakaa nao kwa muda kama dakika 5 hivi, baadaye ndo unatoa ule moshi na kwa kweli ndio starehe.
Na aina nyingine?
Aina nyingine ya unga, kuna starehe nyingine amba hapa kuna aina nyingine ambayo kuna uvutaji mwingine vile vile ambao mwingine anachukua ule unga anajishuti kwenye, anachukua bomba ya sindano ile, anatoboa kile kilailoni, anachukua unga anatia kwenye bomba ya sindano, afu anajidunga mwenyewe kwenye mkono wake, anatoboa mshipa wa damu, anaivuta ile damu, anachanganya, afu anapiga ile sindano. Kitokapo kwa kendo starehe.
Okay. So kama imetokea labda mteja amekosa madawa kabisa, kuna uwezekano wa yeye wa kufa au anajisikiaje? Yaani amekosa kabisa, ni siku ametafuta hela amekosa, inakuwaje?
Yaani haiwezekani kwa mteja kitu kusema cha kukosa hela.
Na ndio maana wanaamua kuiba, sio?
Piga ua, piga ua, lazima hela ipatikane. Yaani piga ua, fanya garagaza, yani piga ua, lazima ifanye. Atachukua kitu chochote kile, hata kama kuiba taiba, kupola tapola, lazima apate hela aende akapone. Sababu bila kupona kwanza usingizi usiku ulali. Usingizi haupatikani. Wewe utabaki unagaragara tu kitandani mpaka kuna kucha. Kwa hiyo nilikuwa na sisi tu vijana wenzangu, starehe sio nzuri, ni ya kuachana nayo. Kwa hiyo mimi nashukuru Mungu, hata mimi mwenyewe sasa hivi natumia misadoni na sasa hivi niko vizuri, na shughuli zangu sasa hivi nafanya vizuri tu.
Okay, familia haijakutenga.
Nashukuru Mungu, mimi familia yangu haijanitenga, ila tu familia yangu iliniweka sawa, ikakaa ikaniambia, ikanielewesha vizuri. Nashukuru Mungu. Na
Na wale ambao wanachukua labda kimfano amegundua mtu anavuta madawa anaamua kumfungia ndani kwa siku 3, siku 4, kuna madhara gani anaweza akayapata?
ya pale ni madhara ambayo anayepata ni yule mvutaji madawa, ni anaweza akatapika sana, akaalisha sana, matokeo yanaweza kumsababishia ni kifo.
Anaweza akafa kwa kukosa madawa ndani ya siku 3.
Anaweza akafa.
Wewe ulishawahi kukosa?
Ila kwa mimi tangia nianze kuvuta madawa nilikuwa sijai kukosa, sababu nilikuwa na shughuli zangu ambazo nilikuwa nazifanya. Umeona naye.
Kwa hiyo moja kwa moja tunaona kwamba madawa ya kulevya kuvuta ni hasara, hayana faida, sio?
Hayana faida kwa jamii yetu sasa hivi, hayana faida.
Una siku ngapi tangu uache kuvuta?
Mimi sasa hivi nina kitu na takribani sasa hivi nafika huu ni mwaka namaliza.
Hujavuta na usikii hamu yoyote?
Na sisikia moyo yote. Sasa hivi nakula pombe kama hivi
Okay, so kwa maana yani madawa ni bora kuliko mpenzi. Yani nazungumzia mpenzi kama kimfano mke wako hivi na madawa, ukiambiwa uchague moja unachagua nini?
Sawa sawa kabisa. Hapo inategemea na wewe mvutaji madawa unaishi vipi na mke wako au unaishi vipi. Kwa mimi nilikuwa naishi na mpenzi ni safi tu.
Na ulikuwa unaweza kufanya tendo la ndoa.
Fanya tendo la ndoa kama kawaida. Ila kuna wenzangu wengine hisia zile zinakuwa zinawapoteza kabisa, sababu wanakopo hawakuwa hawajajiwekezea tangia muda. Sababu nilikuwa mimi nimeanza kuishi na mwanamke kabla sijaanza kuvuta madawa. Umeona? Wewe baada ya kuanza kuvuta madawa, mwanamke wangu nilikuwa kwa tendo la ndoa nilikuwa nalifanya, lakini sio kama nilivyokuwa nafanya kipindi cha nyuma. Kweli ikafika kipindi hata mpenzi wangu ananiambia na kuona mume wangu hivi na hivi, polingi kazi inapungua hivi na hivi, hivi na hivi. Kweli nikanamsikia mpenzi wangu. Lakini nashukuru Mungu sasa hivi naishi naye vizuri. Tendo la ndoa sasa hivi muda wote tu akinipa kitu alete.
Bwana akikupa kitu?
Walete.
Bwana umetisha sana. Mimi niseme asante tu kwa time yako bro. Asante, umeelimisha kidogo watu ambao wameanza, kwa sababu mimi ninavyojua madawa ya kulevya, mtu unaanza na sigara, unavuta sigara, sigara baadaye unaizoea, sio? Unaona kama haina mpango, unahamia kwenye bange. Unapokuja kuvuta bange unavuta nayo, unaona kwamba haina mpango, so mwishowe unakuja kuangukia kwenye madawa ya kulevya. Ile ndo starehe ya mwisho kabisa. Sema niseme kitu kimoja. Tunashukuru sana viongozi wetu wa nchi hapa, namzungumzia Rais John Pombe Joseph Magufuli na mkuu wetu wa mkoa Mheshimiwa Paul Makonda. Wamejitahidi sana katika kudhibiti haya mambo, at least hata kama sio kwa 70%, at least 30% kidogo wamesaidia kupunguza. Naona hata na kasi kidogo imepungua. Mimi niseme big up Rais kwa hilo. Na hapa on the corner ndo leo tulikuwa tumekuandalia, sio kukuburudisha tu, tuko na hata kukupa elimu. Ewe mpenzi wa Cheni Online TV, usisahau kusubscribe. Mimi jina langu ni Suma PhD, yani Suma PhD. Ni follow kwenye Instagram pale.
Utakuwa umetisha zaidi. Kwenye kamera leo nilikuwa na watu wawili, nilikuwa na Tony na nilikuwa na Kimgwaki, ndio ambao walikuwa wanafanya tunang'aa. Mimi na mwanangu hapa Tupac bwana. Safi sana mwanangu.
Big up baba.
Mshauri Chidbenz kwanza, mshauri Chidbenz.
Mimi namshauri Chidbenz na yeye sasa hivi aende tena misadoni pale anakunywa misadoni.
Na wasanii wengine
Na wasanii wengine ambao wanatumia yale madawa sasa hivi hana mpango, hana issue.
kwa maana kuacha madawa ya kulevya.
Inawezekana.